Zipo njia mbalimbali ambazo huwa kwa kawaida huwa zinatumika ili kijana kuingia kwenye mahusiano. Zipo njia za aina tofauti tofauti na kila mmoja huwa anatumia njia yake ambayo anaona kwake ni rahisi na inaweza kumfaa. Hata hivyo, leo nimekuandalia njia ambayo ni nzuri, na njia hii itakuhakikishia usalama kihisia, kimwili pamoja na kiroho, maeneo matatu ambayo huwa yanadhurika sana pale ambapo mahusiano yakienda tofauti. Kuna jumla njia chache hapa nitakuwekea ambazo zitakusaidia kuanzisha mahusiano yako na mahusiano yaweze kukaa vizuri, yasiwe na madhara, hata kama baadaye mahusiano yakija kuvunjika ubaki ukiwa salama. Njia ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa kukifanya, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuanzisha urafiki. Manake tengeneza mazingira ya kuwa rafiki na yule mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano. Kisiwepo kitu kingine chochote kinachoendelea zaidi ya urafiki wa kawaida, na ukiwa katika ule urafiki utakuwa unaanza kuangalia vile vitu ambavyo wewe unavihitaji. Je, vitu ambavyo unahitaji mwenzi wako awe navyo. Kwenye ule urafiki utaanza kuvichunguza taratibu na utaanza kuviangalia. Utakapogundua sasa yule mtu unayemhitaji ana hivyo vitu kwenye urafiki, hapo ndipo utakapopeleka proposal ya mahusiano. Na ukiona kwamba vile vitu unavyovihitaji hana, basi itabidi uahirishe kwenye eneo hilo la mahusiano, manake muishie kwenye urafiki. Wengi wamejikuta wakidumbukia kwenye mahusiano moja kwa moja, na baadaye akiwa kwenye mahusiano ndipo anagundua kwamba vitu anavyovihitaji mwenzi wake hana, na hapo mwingine huwa anafanya kuvunja mahusiano, na wengi huwa wanavunja mahusiano na kujikuta wakiwaachia wenzao maumivu makali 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 na madhara mengine makubwa zaidi. Usifanye kosa la kuanza kwenye mahusiano, kuingia kwenye mahusiano jumla jumla au moja kwa moja. Anzia kwanza kwenye urafiki. Ukishamuelewa kwenye urafiki, ukishaona kwamba kweli huyu mtu ana vitu ambavyo anavihitaji, ndipo muingie kwenye hatua nyingine ya mahusiano. Ukiingia kwenye mahusiano moja kwa moja, basi uwe na uhakika na umejiridhisha kwamba mtu unayemhitaji ana sifa kwa asilimia kubwa ambazo wewe unazihitaji.